Basi imempendeza Mungu injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Mungu uliyeziumba mbingu na hata nchi, wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, asante kwa neno lako siku ya leo, na ni kwa jina la Yesu Kristo, amina. Ya kitabu ni Warumi 6:23. Mungu ananiambia, Mungu anakuambia, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Mungu anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi iko na mshahara. Dhambi iko na mshahara. Kile kitu ambacho unakitenda, Mungu anasema kina mshahara. Ukizini kuna mshahara, Mungu atakulipa kwa sababu ya kuzini. Ukitukana kuna mshahara utalipwa kwa ajili ya kutukana. Ukitenda machafu kuna mshahara utapewa kwa ajili ya hayo machafu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Watu wangapi umewakosea? Machafu mangapi umeyafanya? Mungu anasema mshahara wako na we, nani? Wewe. Mungu anasema mshahara wako utalipwa. Vile unafanya kazi unatarajia mshahara. Mungu anasema unapofanya machafu, unapotenda dhambi, Mungu anasema tarajia mshahara. Haitaenda hivyo, hautalewa, hautatoa mimba alafu useme iko hivyo. Hautaishi maisha machafu ndani ya guest na bibi ya wenyewe, bwana ya wenyewe, alafu utarajie imepita tu. Mungu anakuambia ameweka alama. Mungu anakuambia ameweka alama katika kitabu cha Yeremia. Mungu yuko na kalamu. Kalamu yake ni aina gani? Kitabu cha Yeremia. Ukifikiria unasahau sahau wewe, nani? Huyu. Unaangalia pornografia alafu umesahau. Mungu ameandika kwa kalamu ya chuma. Anakungoja ugeuke kwa huo uovu. Utubu na muamini Kristo iondolewe. Wewe Mungu asahau wewe. Nani huyu? Yeremia 17 mstari wa kwanza. Dhambi ya Yuda imechorwa kwa kalamu ya inchi, kwa kalamu ya chuma, samani. Yeremia 17 mstari wa kwanza, dhambi ya Yuda imechorwa. Yeremia 17 mstari wa kwanza, dhambi ya Yuda imechorwa kwa kalamu ya chuma, kwa kalamu ya chuma, imeandikwa kwa insha ya almasi kwenye vibao vya mioyo yao na kwenye pembe za madhabahu zao. Mungu anasema yuko na kalamu. Mungu yuko na kalamu ya chuma ambayo iko na incha. Incha ni ile pointer ya almasi. Almasi ni diamond. The most strongest metal ni diamond. Mungu yuko na kalamu ambayo ni ya nguvu zaidi ya kuandika dhambi zako na zangu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mungu akiandika hivi, amezini, hawezi ifuta. Lazima kuwe na toba na damu ya Yesu Kristo. Dhambi na mshahara italipwa, utailipa wewe. Mungu anataka ugeuke. Ujuazi tayari Mungu ameandika mbinguni. Mungu yuko na vitabu, yuko na kitabu na yuko na vitabu. Kitabu cha Ufunuo, Mungu yuko na kalamu ya chuma, Mungu yuko na vitabu, anaweka record. Ondoka haraka kwa hizo dhambi umezitenda. Tubu na umwamini Yesu Kristo. Ufunuo 20 mstari wa 13, samani 12. Nami nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi na vitabu. Mungu yuko na vitabu, vitabu vikafunguliwa, pia kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima. Hao wafu ni wale wametoka duniani, mimi na wewe, wakahukumiwa sawasawa na matendo yao kama yalivyoandikwa ndani ya hivyo vitabu. Mungu yuko na kalamu ya chuma, Mungu yuko na vitabu. Anakuambia mshahara wa dhambi ni mauti. Mungu anakungoja. Geuka kwa njia mbaya. Vile saa zingine mlango unafungwa hapa, we nani huyu? Vile saa zingine mlango unafungwa, unatoka kule mbio ili mlango usifungwe. Mungu anakuambia hivyo hivyo, kimbia uovu. Dhambi ikimbia hivyo, zinaa ikimbia hivyo. Utakimbiaje zinaa? Yesu anasema ni lazima utubu. Mathayo 4 mstari wa 17. Mathayo 4:17, Yesu anasema tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Hawezi ingia ufalme wa mbinguni pasipo toba. Lazima ukiri dhambi zako mwanamke, lazima ukiri dhambi zako mwanaume, lazima uachane nazo kwa uwezo wa Mungu na nguvu ya neno lake. Imani huja kwa kusikia. Neno la Mungu ni maji, linaosha. Unapozidi kusikia na kukubaliana, dhambi zako zinaoshwa. Alafu lazima umwamini, lazima umwamini Kristo, lazima uamini damu ya Yesu Kristo. Dhambi hizo zioshwe, ziondolewe. Yesu kabla kumwaga damu alihubiri toba. Watu wengi wanataka damu ya Yesu Kristo. Wewe nani? Huyu. Watu wengi wanataka damu ya Yesu Kristo, lakini hawataki kufanya chochote na toba. Wewe ni mnafiki. Yesu kabla mwage damu alihubiri toba. Samoni ya kwanza ya Yesu Kristo alikuwa repentance, toba. Geuka kwa njia mbaya, kiri dhambi zako, wachana nazo kwa uwezo wa Mungu. Hauwezi jibadilisha, lakini yuko ambaye anaweza kujibadilisha. Una mapenzi ya kubadilisha, ya kubadilikwa, ya kubadilisha. Weza kuwa wale vikumi wamekuja crusade, mmoja peke yake abadilike. Kwa nini? Wale vikumi wamekuja kujaribu, mmoja amekuja, Mungu nibadilishe, sina nguvu, sina uwezo, nisaidie. Mungu anakubadilisha. Yesu alipokuja kufanya mchezo, Yesu alihubiri toba, watu wageuke kwa njia mbaya. Yesu akachukua dhambi ya ulimwengu. Yesu alichukua dhambi ya Mwislamu, akataa kubali. Yesu alichukua dhambi ya Mkristo, Yesu alichukua dhambi ya kila mtu, akaibeba, akaenda msalabani, akamwaga damu yake, dhambi zako zikaoshwa. Ondoka kwa njia mbaya. Musa alichinja kondoo. Kwa nini? We, nani? Kila mtu ambaye alitenda dhambi kwa kitabu hiki walikuwa wanaenda na kondoo. Kila mtu. Musa alitoa kondoo kwa ajili ya wana wa Israeli, Aaron alitoa kondoo. Kila mmoja alikuwa akitenda dhambi lazima apeleke kondoo. Kondoo ndio ilikuwa suluhisho, sadaka ya dhambi zako na zangu. Kila mmoja alitoa kondoo hapa. Mungu akakupenda akanipenda, akatoa kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Yesu akija duniani akuja kama kondoo. Yohana 1:29. Yohana 1:29, siku ya pili yake Yohana mwana Yesu anamjia. Yohana akasema tazama. Yohana akasema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yesu anaitwa kondoo wa Mungu kwa nini? Kazi yake ni kuchukua dhambi zako. Wewe kazi yako ni kutubu na kumwamini. Usiweke ushindani hapo. Hakuna mtu ameingia mbinguni pasipo kondoo. Kuanzia Musa mpaka Abrahamu, hakuna ambaye ameingia mbinguni pasipo kondoo. Adam na Eve walipoasi, Adam alipoanguka kwa dhambi, Eve alipoanguka kwa dhambi, Mungu aliwachinjia mnyama. Katika kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 21, Mungu anachukua ngozi ya mnyama anawafinika. Mnyama ni msafi. Hii ngozi inatoka kwa nani? Maandiko anasema Yesu alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ufunuo 13:8, Ufunuo 13, Ufunuo 17:8. Yesu alichinjwa. Damu ya Yesu ilimwagika hata kabla dhambi kuingia. Ufunuo 13:8. Ndio ujue Mungu atabaki Mungu. Wewe ndio unapenda dhambi zako tu, lakini Yesu alichinjwa kwa misingi ya ulimwengu. Geuka kwa njia mbaya. Weka imani kwa kondoo ambaye anaitwa Yesu Kristo. Weka imani kwa kondoo ambaye anaitwa Yesu Kristo. Na Mungu atakuosha, atakubadilisha. Mungu haipendi dhambi. Dhambi ni kama kidonda ambacho kinanuka mbele za Mungu. Dhambi ni kidonda kimeoza machoni pa Bwana. Uzinzi ni kidonda kinanuka mbele za Bwana. Usherati pia Mungu apendezwi na hiyo. Miraa, mugoka, pombe, chang'aa, hizi zote ni vidonda vilivyooza mbele za Bwana. Mungu apendezwi na uovu, ashabiki uovu. Wewe shabikia uovu, ingie jehanamu. Si mapenzi ya Mungu. Mungu hakukuumba kuweka jehanamu. Mungu alikuumba kuosha, kusafishe, akupe toba, akuondoe kutoka kwa dhambi, akae na wewe milele utakapoendelea kuishi maisha masafi ndani ya Kristo Yesu. Mungu anataka ugeuke kwa njia mbaya. Wachana na njia mbaya, geuka kwa njia mbaya. Dhambi ni kama kidonda kimeoza mbele za Mungu. Uwizi ni kidonda kimeoza mbele za Mungu. Chuki ni kidonda kimeoza mbele za Mungu. Mungu haipendi zinaa. Wewe unaipenda? Wewe nani? Geuka kutoka kwa uovu. Mungu anakuambia usiwe na miungu mingine. Watu ambao wanaweka imani yao kwa waganga ni kama kidonda kimeoza mbele za Mungu. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Usherati na uzinzi Ni kidonda kimeoza mbele za Mungu. Mungu apendezwi na uchafu. Mungu apendezwi na uchafu. Mume wa mwingine kwako ni uchafu. Kama unalala na mke wa mwenyewe, kwa Mungu ni uchafu, ni kidonda kimeoza. Mungu haipendi uchafu. Mungu hapendezwi na uchafu. Mungu anataka toba, na Mungu ana shortcut. Mungu ana mjadala. Neno lake linakwambia geuka kwa njia mbaya na wachana naye. Mwamini Kristo uoshwe. Mwamini Kristo utakaswe. Mwamini Kristo ufanyike kiume kipya. Mwamini Kristo uoshwe, amri za Mungu ziwekwe ndani yako. Geuka kwa njia mbaya. Mungu apendezwi na njia mbaya.